Bila shaka ni matumaini yangu kuwa siku yako imekuwa njema mahali popote ambapo unafuatilia. Karibu uweze kuhabarika. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Tuanze na yaliyomo. Serikali yapewa makataa ya saa 24 kuwaachilia waliotekwa nyara, la sivyo kuandaliwe maandamano kuanzia siku ya Jumatatu.
Act of abduction should end, and we are giving an ultimatum that is 24 hours before the release of all abductees unconditionally. Monday is the day and we'll be there on the streets to speak on their behalf.
Rais William Ruto aongoza viongozi wengine kumwomboleza mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu Roseline Odede. Matayarisho kwa ajili ya masomo ya gredi ya 9 yanayotarajiwa kuanza wiki ijayo yameshika kasi katika kaunti ya Murang'a.
As of today, we have constructed more than 13,200 classrooms. And as you are aware, we needed 16,000 classrooms. We still have almost 2,800, almost 3,000 classrooms at various levels of construction.
Na baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Makueni waikashifu serikali kwa kile wanachokitaja kama uongozi duni.
Tunasononeka mioyoni mwetu tunapoangalia news na kila unaona tu ni vifo, watoto kupotea, watoto kufa, tunaumia.
Naam, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, na nikukumbushe kwamba taarifa hizi pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTVKenya, na pia nakupa fursa nyingine ya kuweza kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayaangazia kadri muda unavyosonga. Serikali ya kitaifa imepewa makataa ya saa 24 kuwaachilia wote waliotekwa nyara, la sivyo kuandaliwe maandamano ya kuishinikiza kufanya hivyo. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wameikashifu serikali kwa kujitenga na visa hivyo vya utekaji nyara, wakati ambapo bado miili zaidi zinaendelea kupatikana.
Visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela vinapozidi kuzua tumbo joto miongoni mwa Kenya, mashirika ya kijamii, vijana na baadhi ya viongozi wa kisiasa wameendelea kukashifu na kuitaka serikali kuwachukulia hatua wanaotekeleza maovu hayo. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa sasa wameipa serikali ya kitaifa makataa kuwaachilia vijana waliotekwa nyara, la sivyo waandae maandamano ya kitaifa.
Ahidi ya kwamba watakomesha mambo ya utekaji nyara wa vijana. Mambo hayo bado yanaendelea katika taifa letu. Pili, alisema wazi ya kwamba wale vijana waliotekwa nyara, akiwemo kijana kutoka hapa Embu County Billy Mwangi, akiwemo kijana Gideon Kibet, ndugu yake Roni Kiplagat, Peter Muteti, Bernard Kavuli, wote alisema watawachiliwa. Tumekuwa mahakamani, IG wa polisi hakufika mahakamani, hakufikisha vijana hawa. Serikali hii haikuwa fanya yale yalikuwa wameelekezwa na mahakama. Wamepewa siku 7 kufikia Jumatano wiki ijayo tarehe 8. Kama IG wa polisi Mheshimiwa Ruto na hii serikali yake hawatakuwa wamewasilisha wale vijana kotini ama kwa wazazi wao. Leo tunataka tuombe watu wa Embu, yale maandamano ambayo walikuwa wameanzisha tarehe 8, tuwe tayari kuanza maandamano, the mother of all demonstrations. Na kama hatafanya hivyo, sote si, haya mambo tena hatutawachia majenzi wa Embu ama kaunti zingine, tutaomba Wakenya katika kaunti zote 47.
Haya yanajiri huku baadhi ya vijana katika kaunti ya Busia Wakizitaka asasi za usalama nchini kutegua kitendawili cha visa vya utekaji nyara vinavyoongezeka nchini. Wakiongozwa na kiongozi wao kaunti hiyo Evans Kimori, wamehoji ni kwa nini Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amekanusha kuhusika kwa polisi katika visa hivyo wakati hawajaweka mikakati yoyote ya kuchunguza na kufichua wanaohusika.
Tumekuja kuongea sisi kama wananchi wa sehemu hii, na ni lazima tukuwe na sauti moja. Wale vijana walishikwa, nataka waachiliwe. Sisi kama Gen Z, sisi ni watu ambao tunaamini the rule of law. Ambaye hataki kusikia hii sauti, mwambie Mungu anasikia sauti. Vijana waachiliwe, wasiachiliwe? Waachiliwe, wasiachiliwe? Gen Z oye!
Act of abduction should end, and we are giving an ultimatum that is 24 hours before the release of all abductees unconditionally. Monday is the day, and we'll be there on the street to speak on their behalf.
Rais William Ruto, ambaye hapo awali aliahidi kuwa serikali yake itahakikisha suala hilo linakomeshwa, hapo jana akionekana kubadili msimamo huo na kuinyoshea kidole cha lawama idara ya polisi, akisema ni jukumu la polisi kuwakamata wanaohusika.
I can say without any fear of contradiction that my administration will keep to the law and everybody must respect the law because that's how we are going to sustain our democracy.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Naam, shukran sana Sebastian kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele mtazamaji, na kuangazia taarifa ya tanzia ni kwamba Rais William Ruto ameongoza viongozi mbalimbali katika kumwomboleza mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu Roseline Odede aliyeaga dunia hapo jana. Katika taarifa yake, Rais Ruto amemtaja Odede kama bingwa katika kutetea haki za kibinadamu nchini. Viongozi wengine waliomwomboleza Odede ni pamoja na naibu rais Profesa Kithure Kindiki na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Mwenyekiti huyo alihusika pakubwa katika kutetea haki za kibinadamu ikiwemo kulaani utekaji nyara wa vijana unaoendelea kushuhudiwa nchini. Odede aliwahi hudumu kama makamu mwenyekiti wa bodi ya majaji na alikuwa mtaalam wa kitaifa wa jinsia, utawala sera na haki za kibinadamu. Wanachama wa chama cha DAP Kenya wakiongozwa naye Wafula Wamunyinyi wamemsuta kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kwa kumshambulia hadharani gavana wa Trans Nzoia George Natembeya baada ya gavana huyo kukashifu vikali kauli ya kiongozi wa COTU Francis Atwoli kuhusu utekaji nyara hapo jana. Wanachama hao wamedokeza kuwa Ichung'wah hana mamlaka ya kuwakosoa viongozi wa kisiasa wenzake, wakidai kuwa mbunge huyo amesahau majukumu yake kama kiongozi wa wengi bungeni. Wametoa onyo kwake dhidi ya kuwakosea heshima viongozi wa eneo la Magharibi.
Siku moja tu baada ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kumshambulia hadharani gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuhusu swala la utekaji nyara nchini, sasa wanachama wa DAP Kenya tawi la Bungoma wamejitokeza na kumkashifu mbunge huyo wakisema kuwa hana mamlaka ya kumkosoa gavana Natembeya.
He is the leader of majority, a leader in parliament. What is his mandate? Does his mandate include kutembea Kenya mzima akitusi watu? Or he's supposed to be concentrating on leading government business in parliament and transacting legislation in parliament?
Kulingana na wanachama hao, Ichung'wah hana uwezo wa kuongea katika mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo bunge lake bila usaidizi wa rais, ambapo sasa wamemkashifu kwa kuwakosea heshima Viongozi wa eneo la Magharibi na kutoa onyo kwa kiongozi huyo wakisema kuwa hawatamkubali kuendeleza matendo kama hayo.
And you also know that he cannot address a rally even in his own Kikuyu constituency. Yes. You are also aware that his house was banned when he voted yes for the Finance Bill 2023 and the one of 2024. Yes. You are aware that he is only found in Nairobi, in State House or anywhere outside Nairobi with the president, but he cannot move alone. Yes. Alafu anakuja hapa Bungoma kutusi watu viongozi wa hapa Western.
Aidha, wanachama hao wameendelea kuwapongeza viongozi wao na zaidi Gavana Natembeya kwa kukashifu visa hivyo vya utekaji nyara, wakisema kuwa chama chao kitaendelea kuwatetea wasiojiweza.
Whatever Natembeya raised is nothing new. Hiyo ndio msimamo wa chama na sisi ndio chama kinaongelea wanyonge. Tafadhali serikali iongeze security.
Zaidi ya hayo, wanachama hao wamefichua kuwa maandamano ya kuikosoa serikali yalikuwepo tangu zamani, ila sasa maandamano hayo yanafanyika katika mitandao ya kijamii na kiongozi yoyote ambaye hataweza kustahimili yale ambayo yanaendelezwa katika mitandao anastahili kujiuzuru katika nafasi yake.
Public demonstrations from time immemorial have always been accompanied by burning of effigies of leaders and indeed sometimes making of coffins where the leader's effigies is placed and then burned or buried. All this was happening during the analog phase of the people's development. But now with the advent of the digital age, these protests have moved to the internet, where through AI, the same effigies are now created. Any leader who has a thin skin and can't withstand this is invited to step down from leadership.
James Mwangi, Undugu TV.
Na sasa mtazamaji, tugeukie masuala mazima ya elimu. Zaidi ya madarasa 13,200 zimejengwa kote nchini kufikia sasa ili kufanikisha mtaala wa umilisi nchini CBC. Kulingana na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang, zaidi ya walimu wanagenzi 20,000 tayari wameajiriwa ili kufanikisha mfumo huo wa elimu. Haya yanajiri huku ikitarajiwa kwamba masomo ya gredi ya 9 yanatarajiwa kuanza wiki ijayo.
Huku shule za msingi, sekondari msingi na zile za sekondari zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo. Wanafunzi walio kwenye gredi ya 8 wanapotarajiwa kujiunga na gredi ya 9, changamoto ya uhaba wa madarasa za kutosha imeonekana kuathiri shule nyingi, wengi wa viongozi wakionekana kujikakamua kukabiliana na changamoto hili kwa kujenga madarasa mapya.
As of today, we have constructed more than 13,200 classrooms. And as you are aware, we needed 16,000 classrooms. We still have almost 2,800, almost 3,000 classrooms at various levels of construction. There will also be a few schools where the enrollments were low, but they still need a classroom. And if you visit our schools, you'll realize that there is quite some work. There are some already starting off with the classrooms, mainly with the schools with low enrollments.
It has not been easy. As you know, we have to build or construct 52 classes in Limuru. And by this weekend, they will all be ready. We had a shortage of about 8 or so, and those are the schools that are not getting new classes. We have plans to use the existing classrooms that are available.
Katika kaunti ya Murang'a, mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Ann Kiilu akibaini kuwa zaidi ya darasa 250 zimejengwa hadi kufikia sasa.
Phase 1 we had 82 classrooms. Phase 2 we had 172 classrooms. Phase 1 we are at 100% and phase 2 we are at 95%. But we want to assure our parents that that 5% is at finishes level.
And by Monday, the contractors have agreed that they'll be able to finish everything.
The ministry came in through the CDE and the school was given 4 million. We've been able to use that money very well. As you can see, the project is a success.
Kulingana na Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang, serikali imewapa ajira zaidi ya walimu wanagenzi 20,000, walimu wengine 46,000 wakipata ajira ya kudumu ili kufanikisha mfumo mpya wa CBC.
On issues of teachers, as we are all aware, TSC already recruited another 20,000 intern teachers. And as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable. There was already another 10,000 already. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids. We are aware that what we require is around 100, more than 140,000. But as we progress, we shall ensure that all these teachers who are required by our learners are available for them.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, dakika 16 zimekatika baada ya saa 2, wakati mwafaka wa kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tutakuwa tunayaangazia tukirejea.
Kwa Wakristo wote wa African Brotherhood Church na kanisa lote la Kristo kwa jumla, ningetaka kuchukua fursa hii kutuma salamu za mwaka mpya ili Bwana aweze kutukumbuka kwa mambo mengi na aweze kuwaonekania kwa mipango yake kama vile tunavyosoma Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba kila mwaka Mungu ako na mipango ya kila mtu na ako na mambo ya kumfanikisha kwa huo mwaka, yawe ni wakati unaofaa ama wakati usiofaa. Kwa hivyo kwa watu wote nawatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee na taarifa hizo.
Wanafunzi zaidi ya 400 kutoka eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada yao kupokea ufadhili wa kuendelea na masomo ya vyuo vikuu na taasisi za elimu. Kulingana na mbunge wa eneo hilo Ali Wario, mpango huo unaofadhiliwa na Hazina ya Ustawi wa Maeneo Bunge NGAAF umepokelewa vyema na wazazi ambao wanakabiliwa na wakati mgumu kuwalipia wanao karo ya masomo.
Si ndio hivyo? Haya. Garseni hoye! Mwanafunzi.
Mimi nilimaliza shule kitambo, nimekaa kama miaka 6, 7 hivi kwa sababu ya shida ya fees nyumbani, lakini kwa saizi nashukuru Aliyashaka ni alituchukua na akatupeleka shule.
Nilimaliza tangu 2016, so sababu ya shida za nyumbani nilienda course nyingine kama mwaka mmoja hivi, alafu hakukuwa na pesa, so kukakuja hiyo opportunity ya MP ya kufundisha hiyo ya sponsorship, so ikanisaidia na sahi niko mwaka wa pili.
Tunashukuru mbunge wetu kwa kutushika mkono kwa sababu hatunge fika hapa kwa sababu ya family background venye ilikuwa, mzazi ni illiterate, hajui mambo na elimu.
Hii safari ile msukumo imetupatia ni kwamba tangu devolution ianze, nafasi ya daktari ikiandikwa hakuna mtu wa Tana River, ni mtu wa nje ndio anaandikwa nje ya kaunti yetu. Ndio maana ikanipatia motisha kwamba tupeleke watoto wetu KMTC wasome mambo ya nursing, clinical officers na mambo za neurosurgeons na kadhalika. Ndio hiyo ndio imetulazimu kwamba nafasi ya kazi inatoka.
Namna kutoka kaunti ya Tana River sasa tuelekee kaunti ya Makueni ambapo viongozi wa makanisa wamekashifu vikali uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanaosema umefumbia macho maovu yanayoendelea nchini kama vile mauaji na utekaji nyara. Akizungumza katika eneo la Kilungu, kaunti ya Makueni, Josephine Gitonga ambaye ni mchungaji wa kanisa la Redeemed Gospel ameonekana kusitishwa sana na utozwaji mwingi wa ushuru na ukosefu wa ajira haswa kwa vijana.
Kosa iliyoko, shida ni nyingi, watu wanataabika kwa sababu ya uongozi mbaya. Mimi si mwanasiasa na kanisa letu si la siasa, baba yetu si wa siasa, lakini tunasononeka mioyoni mwetu tunapoangalia news na kila unaona tu ni vifo, watoto kupotea, watoto kufa, tunaumia.
Kenyans go to church or are Christians, they have a Christian name, they have a religious name behind them. Who will speak for them? Because if Gachagua spoke the truth, he told us, hakuna mtu anaweza kuambia aliyekuwa mkubwa wake kitu. If there is nobody who can tell him, it is us to tell him.
Na muungano wa KUDHEIHA umetoa wito kwa Wizara ya Elimu kuangazia upya uamuzi wake wa kuwapiga kalamu wafanyikazi wa shule za sekondari nchini. Katibu mkuu wa muungano huo Albert Njeru amemtaka waziri wa elimu Julius Migos kuhakikisha wafanyikazi hao zaidi ya 500,000 wanasambazwa katika shule za sekondari msingi. Vilevile ameitaka wizara kutoa ufadhili wa masomo kabla ya kufunguliwa kwa shule juma lijalo.
Wale wanasimamia wafanyikazi wa mashule kutoka mahali popote walipo Kenya, tunahitaji tuwe na mwelekeo mpya na mwelekeo ambayo mwafaka ya kuonyesha vile hawa wafanyikazi wale wako kwa secondary school saa hii wanatakiwa kulipwa haki zao, vile wanatakiwa kutengeneza kazi zao, na vile wanatakiwa kuhudumia wananchi na walimu wale wanatakiwa kuwa kwa mashule. Kwa hivyo sisi tunahitaji mwelekeo, na kama union tunataka mkutano haraka sana kabla ya mwaka iende mbali, kabla ya Monday, kwa sababu ni kumaanisha kutoka Monday hatuna class 1, form 1. Kwa hivyo kuna wafanyikazi wengine wanahitajikana kuwa kwenda nyumbani ama wawe wapelekwe mahali pengine.
Ombi letu ni ya kwamba CS Ogamba akae chini na sisi tuongee, tupeane mwelekeo ile inatakikana, kwa sababu wale Board of Management kupitia kwa secretary who is the principal of the school wameanza kupeana notice of redundancy.
Naam, na miezi mitatu baada ya Wakenya kuanza kujisajili kwa mpango wa afya ya kijamii SHA, bado changamoto za utekelezwaji zinashuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Waziri wa Afya Deborah Barasa aliongoza uzinduzi huo katika kaunti ya Kakamega, huku katibu mkuu wa afya Mary Muthoni akiwa katika kaunti ya Kisumu. SHA ilichukua nafasi ya bima ya afya ya NHIF ambayo ilikuwepo kwa takriban miaka 66.
Ni bima ya afya iliyohitimisha mfuko wa afya uliokuwa umehudumia Wakenya kwa miaka 66. Ilianza kwa usajili wa Wakenya mwezi Julai, usajili ulionuiwa kuchukua Wakenya miezi mitatu kabla ya uzinduzi rasmi wa bima hiyo ya afya ya SHA. Miezi mitatu baadaye, mfumo mpya wa bima ya afya hapa nchini ulizinduliwa, ukichukua nafasi ya mfuko wa hapo awali wa NHIF uliokuwa ukiwahudumia Wakenya kwa takriban miaka 66. Uzinduzi huo rasmi ukifanyika nchini kote tarehe 1 Oktoba mwaka huu.
Kenya, tukijisajili unaingia tu kwa health center ama dispensary na utatibiwa bure na utapewa madawa bure.
Tunawasihi Wakenya wote ambao wanapata information kama hiyo ambayo si yao watume kwa sha.go.ke, info@sha.go.ke. Tutashughulikia mara moja na kuhakikisha kuwa tumerekebisha.
Ingawaje Wakenya walikuwa wamefanyiwa hamasisho kuhusiana na mfuko mpya wa afya wa SHA, wengi wao walilalamika kuwa hawakuelewa vyema bima mpya, huku wakiiomba serikali kutozindua bima ya SHA na ile ya awali kusalia kwani ilikuwa ikiwahudumia vyema. Wakenya sana sana wakionekana kuhofia kuwa fedha walizotoa kwa NHIF zingepotelea mbali baada ya uzinduzi.
Na NHIF imekuwa ikinisaidia hiyo miaka 2. Sasa imefika kipindi cha SHA, hadi saa hii imekwama kabisa. Sasa wasiwasi yangu ni itakuwaje?
Aidha, katibu wa afya Mary Muthoni aliweka wazi kuwa hakuna fedha ambazo zingepotea na ikiwa mtu alikuwa amelipa pesa kupita kiasi katika bima ya NHIF, basi pesa hizo zingekwenda katika bima mpya ya SHA.
You had overpaid in NHIF, that money is going to be rolled out into Social Health Authority. So nobody is going to lose their money simply because they had overpaid. Maybe they had paid for a whole year. You simply need to get assisted so that the money can be rolled out to Social Health Authority.
Mpango wa SHA ulilenga kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya wote kwa bei nafuu, ukianzishwa mahususi kusimamia hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF, ambayo ni mojawapo ya mifuko mitatu iliyo ndani yake. Mifuko mingine ni pamoja na mpango wa huduma za afya ya kwanza na mpango wa dharura ya magonjwa yanayohitaji matibabu ya muda mrefu kama vile saratani baina ya mengine. Mchango chini ya SHA ukiwa asilimia 2.75 ya mshahara wa wafanyakazi na wengine wakihitajika kutoa si pesa chini ya shilingi 300 ambazo ni fedha kiasi ikilinganishwa na shilingi 500 chini ya NHIF. Aidha, baada ya uzinduzi wa bima hiyo, Wakenya wengi walipata tabu kupata huduma za matibabu, wengine wakilazimika kulipia matibabu kutoka mifukoni mwao kwa madai kuwa SHA haikuwa ikifanya kazi ipasavyo. Lalama hizo zikivunja wengi moyo, kwani walio na magonjwa ya muda mrefu wangehitaji fedha nyingi zaidi kupata matibabu.
Ende waambie watu yenyu watoe pesa 9,500. Na sasa mimi sina mahali ya kutoa pesa. Mimi ni mzee miaka 76, sina pesa, sina mahali nikiomba. Saa hii niko mgonjwa, damu Haendelei. Sasa damu haifanyi kazi sasa, sababu sina figo.
Kukuwa na hiyo pesa ngakaa patara ya kukuja Tuesday, ngakuja leo nkauza mbuzi mbili, ngakuja kumtibu hapa, lakini wiki ingine sioni mahali nitaenda niende kuuza kitu, sina kitu yoyote ya kwenda kuuza tena nimulete hapa.
Serikali imezidi kuhamasisha jamii kujisajili katika bima mpya ya afya, kiwango cha kwamba wamehusisha wahudumu wa afya ya jamii kutembelea boma tofauti kuhakikisha kuwa kila Mkenya amejisajili. Aidha, watu zaidi wamezidi kujisajili na bima mpya imekuwa ikitekelezwa na changamoto zilizokuwepo tayari zimepungua, na serikali ikihakikishia Wakenya kuwa watahakikisha kuwa bima hiyo inatekelezwa ipasavyo.
Sisi kama serikali tunasema ndio, kunaweza kukakuwa kuna changamoto iko, lakini sio kusema tumelala tu bila kutatua zile changamoto ziko kwa system. Unakuta saa zingine umeshindwa labda kuupload dependents wenye unafaa wakuwe wako pale kwa SHA. Saa zingine umeenda ile hospitali yenye sio contracted, na kama haina contract hawataweza kulipwa na SHA. Sasa unaona changamoto inakuwa mingi kiasi. So tungewaomba wananchi wa Kenya, na aswa nikiwa hapa mbele ya Mungu na kanisani, tushikane pamoja.
And one of those major programs is the registration on Taifa Care as part of President Ruto's commitment to ensure that we have universal health coverage for every Kenyan. And the reason why all of us must register in Taifa Care is that when you are sick, if you go to a hospital, you'll be able to get the medical attention that is required. You'll be able to have the doctors attend to you, the hospitals will have the medicines that you need, and most importantly, this program and process would allow us to improve the health care facilities that we have. Now, once you register, then you are expected to pay some amount of money on a monthly basis based on your income. For those who have very low income, you are expected to pay as little as 300 shillings. And for those who earn a lot of money, like myself and the Attorney General and the MPs who are here, they pay much more than yourself. We've seen cases where some people are complaining on why we are making them pay for this Taifa Care. And the simple reason is, if I am the PS or I am the MP, all I'm being asked to pay is 30 or 40,000 based on my income. And it might look like it's a lot of money. But if I don't do that, it means that the person who pays the 300 shillings or the person who has no capacity to pay will not be able to access the healthcare that is needed. And that is what will lead to what you call black tax. So that every week your MP will have to be called to Harambees to raise money to take care of his constituents who are in hospital. So this program is not just helping the common mwananchi. It is also helping those who are privileged, like some of us who have a payslip, which again is paid by the taxpayers. The other critical thing is that the highest reason or the biggest reason why most families have gone into poverty is because of healthcare. We've had families sell their properties, even exhaust their savings because they are taking care of their loved ones. Under the Universal Healthcare Program that is being championed by His Excellency President Ruto, once all Kenyans are registered and those who have the capacity to pay, pay, then we will be able to take care of each and every individual in this country. And therefore, it's important that if you haven't registered, let's take advantage of the opportunity that has been availed by the Attorney General to make sure all of us are registered Taifa Care.
Takriban watu milioni 2.5 walikuwa wamejisajili wakati wa uzinduzi na zaidi ya hospitali 700 kiidhinishwa kutoa huduma. Aidha, kufikia sasa Wakenya zaidi ya milioni 13 wamejisajili. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, shukran sana Immaculate Karimi kwa makala hayo maalum kuhusiana na bima mpya ya afya nchini, jinsi ilivyokuwa inatekelezwa kuanzia mwaka uliopita ambapo iliweza kuzinduliwa rasmi na Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Waziri Deborah Barasa. Na ndio mwisho wa taarifa zetu kwa wakati huu. Shukran za dhati mtazamaji kwa kutazama taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Tukutane hiyo kesho, Mola akiridhia. Kwaheri kwa sasa.